Find a human being is looking for anything, whether it's drunkenness, whether it's thirsty, whether it's marijuana, whether it's a lust to men, lust to women.
Chochote, iwe ni ulevi, iwe ni kiu, iwe ni bangi, iwe ni tamaa ya mwanaume, tamaa ya mwanamke, kila binadamu, iwe ni gari, iwe ni nyumba, iwe ni nguo, iwe ni safari, anatafuta raha.
Every human, whether it's a car, whether it's a house, whether it's clothes, whether it's transport, they are seeking for rest.
Wanadamu wote duniani
Any human being in the world,
wanapambana wapate kitu kitakachowapa raha.
they are fighting to get something that will give them rest.
Kila mwanadamu, mtu anapooa mke anatamani, anajua, anafikiri anaweza kumpa raha.
Every human, when somebody marries a wife, he thinks that he can give him rest.
Na anayeolewa na mwanaume ana mwisho wa yote anatamani mwanaume atakayempa raha.
And the one who is married to a man, at the end of all, he desires for a man who will give her rest.
Hello?
Amen.
Anayesafiri kwenda Ngorongoro anachotaka aone kitu kitakachompa raha.
The one who traveled to Ngorongoro, what they want to see is something that will give them rest.
Na hata wewe uliokuja hapa leo umekimbilia hapa kwa sababu unatafuta raha.
Even you who came here today, you weren't coming here because you're looking for rest.
Unatafuta upate raha.
You're searching to get rest.
Hello?
Amen.
Hello.
Kuna nguo ukiona unasema hii nikivaa nitapendeza.
There's a clothes when you see, you say, this when I put it on, I will look good.
Lakini mwisho wa yote nikivaa nikipita mahali watu wakisema nzuri, ndani yako kuna karaha unasikia.
But the end of all, if I dress up and go somewhere, when people say it's good, in you there is a certain rest you find.
Hello?
Hello.
Amen.
Ndio maana leo mtu anapambana kupata gari.
That's why today, someone is fighting to get a car,
Yuko tayari apate gari yoyote.
is ready to get any kind of car.
Wakati mwingine anapambana kupata bajaji.
Sometimes they are fighting to get tricycle.
Na wakati mwingine mtu mwingine sasa anatafuta pikipiki.
And sometimes another person is looking for motorcycle.
Na mwingine kutokana na level yake anatafuta baskeli.
And others, according to their level, they are looking for a bicycle.
Lakini kuna mwingine anatafuta kiatu.
But there's another one, is searching for shoe.
Wote hawa wanadhani akikipata kitu hicho
All of them, what they think, if they find that thing, they'll find rest.
atapata raha. Maisha ya binadamu ni kuhusu raha.
The life of a human being is concerning rest.
Ukiona mtu amekaa kwenye baa kuanzia asubuhi mpaka jioni,
If you find somebody is in the bar sitting from morning to evening, it doesn't mean that they like spending their money.
sio kwamba anapenda kutumia pesa yake. Mwanadamu kwa sababu ya raha yuko tayari alipe gharama yoyote.
A human being, because of rest, they are ready to pay any kind of cost.
Hebu tuulizane.
Let us ask one another.
Tuulizane. Mwanaume au mwanamke anayelala na mwanaume
A woman or a man who sleeps with a man, he can pay any cost.
anaweza akalipa gharama yoyote. Anatafuta nini?
What are they looking for?
Anatamani, anafikiri nitapata raha.
They think that they'll find rest.
Lakini akishamaliza anagundua hakuna raha yoyote hapo.
But after they're done, they realize there's no rest, a bit of it.
Halo? Anagundua ni raha ya dakika chache.
They realize that it's just the rest of a short while.
Baada ya hiyo ni karaha.
And after that is trouble.
Au inazidi kukusumbua
Or it keeps on troubling you.
kwamba nifanye tena, nipate tena.
That should I do it again? And I find it again.
Unaonjeshwa karaha fulani, lakini hakana kudumu.
You test a certain rest, but it doesn't stay long.
Si ndio wanaume? Eh? Wanawake si ndio? Sio watoto nyinyi. Halo? Halo? Wewe unafikiri mwanaume anapambana aendeshe baskeli au gari lake, atoke hapa aende Kibaha, anafuata tu mwanamke?
You think a man is fighting to drive his car or his bicycle and leave here and go to Kibaha? He just follow a woman, a dog.
Mbwa anatoka hapa mpaka Kibaha kufuata mbwa jike kwa mguu.
He leaves from here up to Kibaha to look for a male dog by his foot.
Binadamu anataka raha, mbwa anataka raha, ng'ombe anataka raha.
Human want rest, dogs want rest, cows want rest.
Umewahi kumwona nguruwe akila mua?
Have you ever seen a pig?
Nguruwe akila mua
A pig When they eat,
mpaka anainua kichwa chake.
they even lifted their head.
Hello. Tusikilizane vizuri. Nataka niwafundishe.
Let us hear what. Do you want me to teach you?
Ukila kitu kitamu mwisho ni nini?
If you eat something sweet, at the end of what is what?
Unasikia?
You find rest.
Ukisikia maneno mazuri yanakupa nini?
When you hear good words, they give you what? Rest.
Hello?
Hello.
Ukiona kitu kizuri, umeenda umetembea ukatalii, mwisho wake kinakupa nini?
If you see something good, you went and visited places, and at the end it gives you what?
Yaani mwisho ni raha.
At the end of it is rest.
Kwa lugha nyingine, mwanadamu anapambana na kukosa raha.
In other language, a human being is fighting against lack of rest.
Kuna kitu kinakutesa, kimekunyima raha.
There is something that afflicts you. It have denied you rest.
Leo Bwana amenipa neno, mwezi huu ni mwezi wa raha.
Today, the Lord have given me the word this month is the month of rest.
Amen.
Bwana Yesu akasema hivi.
And Lord Jesus said this.
Bwana Yesu akasema hivi.
And Lord Jesus said this.
Akasema, njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa
He said, come to me, all of you who are weary and have heavy laden, with have loaded, and I will give you rest.
na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu.
Learn from me.
Anaanza kutufundisha.
He begins to teach us.
Jifunzeni kwangu.
Learn from me.
Jifunzeni kwangu.
Learn from me.
Jitieni nira yangu.
I put on my yoke.
Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha
My yoke is easy and my burden is light. And you will find rest
Amen.
nafsini mwenu.
in your souls.
Amen. Oh yes.
Mnong'oneze jirani yako, mwambie lazima upate raha.
Whisper to your neighbor, tell neighbor, you must
Lazima upate raha.
Mwambie mwingine lazima upate raha.
find rest.
Lazima upate raha.
You must find rest.
Unamwona kama dadangu hapa amekaa,
You see, like my sister, you're sitting.
haelewi nini kinaendelea, lakini ukweli kuna raha hana.
It doesn't understand what is going on. But the truth is, there is a certain rest she doesn't have.
I'm telling you, tumepishana hata huyu ana raha sana, huyu ana raha, huyu raha yake ndogo, huyu raha yake kubwa, lakini wote lazima turudi kwenye point ya raha inayodumu.
Nakwambia. We differ. This one has a lot of rest. This one, this rest is small. This one. But all of them, we must go back to the point of the rest that is long.
Amen.
Aliye na matatizo anaenda kunywa pombe.
The one who has problems, he goes to take alcohol.
Huwa wanasema anaenda kunywa pombe ili iweje?
I'm going to take alcohol for what?
Apoteze nini? Hataki mawazo huyu.
They don't want thoughts.
Hataka apoteze mawazo.
They want to lose their thoughts.
Kwa nini?
Why?
Mawazo yanamnyima raha.
Because his thoughts denies him rest.
Na akikosa
And when he denied, he's not in resting.
raha, anakosa usingizi.
When he lack rest, he lack a sleep.
Maisha ni kuhusu raha.
Life is concerning rest.
Ndio.
Yes.
Ukitoka hapa jipe raha.
When you live here, give yourself rest.
Amen.
Ukitoka hapa jipe raha moyoni mwako.
When you come out of here, give yourself rest in your heart.
Amen.
Maisha ni raha.
Life is rest.
Ukiona mtu anajinyonga, amekosa raha kupindukia.
If you find somebody is hanging himself, he have lacked rest beyond.
Lakini mwenye raha, oh, hakuna kinachomfanya ajinyonge.
But the one with the rest, there is nothing that makes him hang himself.
Kinachomfanya ajinyonge kinajinyonga chenyewe.
What makes him hang himself, it hanged itself.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Kuna mwingine anajinyonga kwa sababu anahisi jambo lililomtokea litamwaibisha mbele za watu.
There is another one is hanging himself because he thinks that what happened to him will make him shame before people.
Na
And when he's ashamed, and when he feels ashamed, he won't have rest.
akiaibika hatakuwa na raha. Kwa hiyo anaona ni bora nife sasa.
He said, better I die now.
Yaani kukosa raha kunamuua.
A lack of rest kills him.
Mwangalie kumuuliza, una raha wewe?
Look at your neighbor, ask your neighbor, do you have rest?
Muulize. Aya. Bible inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana cha kuwakwaza.
The Bible says, peace are those who love the law of the Lord, and they have nothing to make them stumble.
Ndio.
Yes.
Nataka kuanzia hapa uanze kuwa na raha.
I want from here you begin to have rest.
Raha yako sio pesa.
Your rest is
Amen.
Raha yako sio watu.
not money. Your rest is not people.
Amen.
Raha yako sio mali.
Your rest is not things.
Yesu anasema, soma pale.
Jesus is saying,
Soma.
Mathayo 11 Mstari wa
Mstari
Matthew
28.
ndio,
11, verse 28.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
njoni kwangu. Anajua watu wamekosa raha kwa sababu kuna mizigo wanaibeba ionekane.
yes, nami nitawapumzisha.
Nitapumzisha. Unajua ukibeba gunia la mkaa watu watakusaidia.
When you carry the sack of charcoal,
Ukibeba gunia la mahindi kwa kuzidi watu watakusaidia.
and when you carry the sack of maize, people will help you.
Hey. Lakini ukibeba matatizo kichwani
But if you carry problems in your mind, it's very hard for people to help you.
ni ngumu watu kukusaidia. Ni mzigo usioonekana.
It's a burden that is not seen.
Moyo umebeba mizigo.
The heart is carrying burden.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Soma kwa makini.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Aha. Na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pumziko, pumziko unapopumzishwa.
Jitieni nira yangu.
Rest, when you are given rest, when you have a wrong length, you have a burden, you have a baggage in your head, and you have desire to reach somewhere and finish that journey and take down that.
Unapokuwa na safari ndefu, una mzigo kichwani, unatamani ufike mahali umalize hiyo safari, utue ule mzigo. Ukishatua unasema
And after you take it down, you breathe, and then you begin to find rest in your heart.
alafu unaanza kupata raha moyoni. Sema amen.
Amen.
Leo kuna mizigo Yesu amenituma nikutue.
To take the burden that Jesus has sent me to lift
Amen.
Leo kuna mizigo Yesu amenituma nikutue.
them up. Jesus has sent me to lift them some burdens from
Amen.
Na nataka utoke hapa ukiwa na raha.
you. And I want you to live here while you have rest.
Amen.
Ndio.
Amen.
Yes.